Ni maonesho ya Wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na baada ya kuingia ndani sasa ya banda la mamlaka hii ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA, mwenyeji wangu ni Salum Yungwa. Huyu ni meneja wa mamlaka hii kwa kanda ya nyanda za juu kusini. Na ningependa kwa kuwa haya ni maonesho ya Nane Nane, hebu watuambie wao wanatekelezaje majukumu yao hasa kwenye kanda hii.
Kama ilivyotambulishwa na ndugu mtangazaji, mimi naitwa Salum Yungwa, meneja mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima kanda nyanda za juu kusini. Pamoja na mambo mengine, mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima kanda nyanda za juu kusini inahakikisha kwamba wale wote ambao wanajihusisha na shughuli za bima ambao wamesajiliwa na mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima wanafanya shughuli zao kwa kufuata sheria ya bima, na kwamba miongozo yote ya kamishna wa bima inayotolewa inafuatwa kuhakikisha kwamba wateja wenye mikataba ya bima wanapata haki zao na wale wote kwa njia moja au nyingine wataguswa na huduma za bima wanapata haki zao. Kwa hiyo tuna usimamizi wa karibu na utendaji wa shughuli za bima katika nyanda za juu kusini, ikiwa ni pamoja na kutoa miongozo, kutoa elimu na wakati mwingine kuangalia hata utekelezaji tukiwa katika kaguzi mbalimbali kuona kama bima zinazotolewa zinakidhi viwango vinavyotakiwa.
Ni kwenye swala hili la bima kumekuwa na mafanikio na changamoto pia, unalizungumziaje hilo?
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, hakuna mafanikio bila changamoto. Kwetu changamoto ni fursa ya kufanya mengine zaidi. Niseme kwamba mafanikio ni makubwa. Ukiangalia tukifanya kaguzi zetu, watu wengi wana bima kulinganisha miaka ya nyuma. Hiyo inaweza kuwa ni mafanikio. Lakini labda changamoto, kama inavyojua Tanzania ni kubwa, kwa hiyo si rahisi ukawafikia wote katika wakati mmoja. Lakini hata hivyo mikakati yetu inalenga kuhakikisha kwamba baada ya muda mfupi Watanzania wengi watakuwa wamefikiwa kutokana na hizo huduma za bima.
Kabla ya kuondoka hapa katika banda la mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA, nimepata elimu pia na nimesikia kuhusiana na soko la bima. Sasa soko la bima ni nini? Mwenyeji wetu hapa Stella Rutaguza atatuambia, maana yeye ni meneja wa uendelezaji wa soko la bima kwa kanda hii, ni kwa mkoa, kwa nchi nzima.
Kwa nchi
Tutapata kulifahamu leo soko la bima. Ni nini hili soko la bima?
Mimi naitwa Stella Rutaguza, ni meneja uendelezaji wa soko la bima katika mamlaka ya usimamizi wa bima. Tunapozungumzia soko la bima tunazungumzia mambo mengi kwa ujumla. Soko la bima linajumuisha makampuni au watoa huduma wa bima ambao tumewasajili kwa ajili ya kutoa huduma za bima, lakini linajumuisha bidhaa mbalimbali ambazo ziko katika soko letu la bima. Linajumuisha wananchi wote kwa ujumla ambao wana haki ya kutumia huduma za bima, wana haki pia ya kuweza kuelewa bima ni nini. Sasa sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima, majukumu yetu ni mengi, lakini mojawapo likiwa ni hilo la kuendeleza soko la bima, kwa maana ya kwamba kuhakikisha tunakuwa na watoa huduma wengi ambao wanaweza wakawafikia wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba makampuni yetu yanatoa bidhaa mbalimbali kulingana na mahitaji ya wananchi wetu, Watanzania wetu, kuhakikisha kwamba wananchi wengi, Watanzania wengi wanafahamu umuhimu wa kuwa na bima, faida za bima na pia waweze kutumia huduma za bima. Kwa hiyo kwa ujumla hilo ndio soko la bima ambalo na sisi kama mamlaka tuna majukumu ya kuliendeleza.
Ni maonesho ya Wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.